Habari, karibu tena katika darasa letu hili la Pius Online Classroom, darasa letu ambalo linapatikana kwa njia ya mtandao. Leo hii nitakwenda kukufundisha au kukuelekeza au kwenda kujibu baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya watu wakihitaji kujua ni faida gani basi tutaweza kuipata kwenye kutengeneza sabuni ya mche na kiasi gani cha fedha ambazo unachokipata katika kutengeneza sabuni hii ya mche. Jina langu ni Pius Jusimulie, karibu tuweze kwenda pamoja. Kwenye ubao hapa nyuma nimekuandalia formula rahisi sana ambayo itaweza kusaidia wewe kuweza kutengeneza sabuni yako ya mche na ukaweza kupata faida. Sababu imekuwa ni swali la watu wengi sana kwamba okay, nitaweza kutengeneza ndio, lakini nitapataje faida? Mtu mwingine anakuuliza kwamba katika lita moja nitatoa miche mingapi? So vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba usikize kwa makini ili uweze kujua ni faida gani ambayo unaweza kuipata au kiasi gani cha faida unaweza kuipata kwenye kutengeneza sabuni ya mche na kusupply. Okay, kitu cha kwanza kabisa naomba nikwambie kwamba unapokuwa unafanya umejifunza kutengeneza sabuni labda ya mche au umeamua kufanya biashara hii, jaribu uweze kufanya kibiashara. Kwenye lita moja ya mafuta huwezi kupata faida. Frankly speaking ni ndoto kwa sababu ni kiasi kidogo sana. Na washauri watu ambao wanataka kuanza kujifunza wajifunze kwa lita moja ya mafuta peke yake, that's great. Lakini unapotaka kufanya kibiashara jaribu kwenda extra miles. Chukua angalau uanze na lita 20 kwenda mbele, na hapo faida utaweza kuiona. Kama nilivyosema kwenye ubao hapa, nimekuandalia formula rahisi sana ambayo itakusaidia wewe kujua ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata faida kwenye kutengeneza sabuni ya mche. Karibu twende pamoja kwenye ubao wetu huu hapo. Kama nilivyosema, kama unataka kufanya biashara hii kibiashara kabisa, inabidi uanze na lita 20 kama nilivyosema hapo mwanzo. Lita 20 utaweza kuipata kwa gharama ya shilingi 30,000, sehemu nyingine hasa kule wanakozalisha. Lakini katika mikoa mingine sifahamu vizuri sana, lakini jaribu ulizie ni kiasi gani ambacho unaweza kupata kwa lita 20. Lakini kama itakuwa zaidi ya shilingi 30,000 kidogo inaweza kawa faida unaweza kupata, lakini kawa kidogo sana. Lakini jaribu uangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza kupata mafuta ya bei rahisi kabisa. Si lazima utumie mawese, unaweza kutumia mafuta aina nyingine, mafuta ambayo yana asili ya kuganda. Narudia tena, mafuta ambayo yana asili ya kuganda, hasa mafuta ya wanyama. Mafuta ya wanyama yanaganda kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo nakushauri unaweza kutumia mafuta ya design hiyo kama unaweza kupata kwa bei rahisi, ama mafuta aina nyingine ambayo yanaweza kuganda, mafuta ya nazi na mafuta aina nyingine. Lakini pia nipende nikukwambie kwamba nikukumbushe kwamba sabuni ya mche inatengenezwa kwa 80%. 80% ni mafuta. Kwa mafuta ndio yanatumika mengi sana kuliko chemicals nyingine. Alafu 20% peke yake ndiyo ambayo inatengenezwa kwa kutumia ingredients nyingine au chemicals nyingine. Kwa hiyo mafuta lita 20 ukipata kwa shilingi 30,000 na other ingredients ukapata kwa shilingi 15,000 tu, kama nilivyosema kwamba ni kiasi kidogo sana cha 20%, lakini 80% itakuwa ni mafuta. Kwa ukipata kwa shilingi other ingredients actually chemicals nyingine unaweza kuzipata kwa shilingi 15,000 kwa kuweza kuchanganya na mafuta ya kuweza kutengeneza sabuni yako ya mche. So other ingredients ni kama caustic soda, sodium silicate au glycerin kama utataka kuapply au perfume na vitu vingine. Hiyo unatengeneza cost ya shilingi 15,000 peke yake. So tuende kwenye upande mwingine wa ubao tuweze kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata faida hiyo. So kama nilivyosema, it's better uanze na lita 20 ya mafuta inaweza kusaidia kupata faida. So lita 20 ya mafuta itakutengenezea miche 80, kama utakata vizuri itakutengenezea miche 80 mpaka miche 90. Ukipata miche 90 ukigawanya kwa 10, ambao katoni moja inaingia sabuni 10, unapata katoni 8 mpaka 9. Jitahidi sana kuweza kuikata vizuri ili usiweze kutoa rejects nyingi ili uweze kupata hizo katoni. Kwa katoni hizo, kwa mfano ukiuza kwa shilingi 8,000 kila katoni, kwa katoni 9 unaweza kupata shilingi 72,000 peke yake. Kwa utapata 72,000, maana yake hii 72 ndio pesa unayoipata kwa katoni 9. Lakini kumbuka tumetumia shilingi 45,000 kwa ajili ya mafuta na other ingredients au chemicals nyingine. Kwa utachukua 72,000, utatoa shilingi 45,000, utapata faida ya shilingi 27,000 kwa lita 20 ambayo ulinunua shilingi 30,000. Kwa hiyo hiyo ndio faida ambayo unaweza kuipata kwa lita 20 kwa mkupuo mmoja. Kwa sasa ni wewe utaweza kutengeneza kiasi gani na utaweza kusupply kwa mara ngapi kwa siku. Kama utaweza kutengeneza lita 200 So that means utazidisha mara 10, utapata shilingi 270,000 kila siku. So ni wewe uwezo wako utaanza vipi na utaanza na kiasi gani cha mafuta. So hiyo ndio faida ambayo unaweza kuipata na kutengeneza sabuni ya mche. Kumbuka kitu ambacho kinatengeneza sabuni 80% mpaka 90% ni mafuta. So hakikisha umepata mafuta ambayo ni ya bei rahisi kadri iwezekanavyo, na malighafi nyingine kama caustic soda na vitu vingine za kugharimu kama shilingi 15,000 peke yake. So hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu zaidi katika kutengeneza sabuni ya mche. Kama wewe unapenda kujifunza au unatamani kujua darasa hili au unaweza kutaka kupata somo hili la kutengeneza sabuni ya mche, tafadhali sana, kuna kitabu tumekuandalia hapo juu. Unaweza ukipata kitabu hicho kwa mfumo wa soft copy, ukipata kwenye simu yako kupitia WhatsApp au email yako, na kuweza kusoma kwenye simu yako kwa shilingi 5,000 peke yake. Lakini pia tuna kozi ya video jinsi gani ambavyo tunaweza kutengeneza sabuni ya magadi ile ya Kigoma ya mche hatua kwa hatua. Tuna series ya video ambazo pia utaweza kuzipata zile video kwa shilingi 5,000 pia. Kwa hiyo utachagua unahitaji kusoma kitu gani. So kama unahitaji kitabu utajifunza vitu vingi mle ndani. Kuna sabuni ya mche, kuna sabuni za maji, kuna chaki, kuna shampoo na vitu vingi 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 sana ndani ya kitabu kimoja. Lakini pia kwenye video yetu hapo tunajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni ile ya magadi ambayo inapendwa sana hapa Tanzania, nafikiri unafahamu. Kwa kuna video zake za jinsi kutengeneza hatua kwa hatua mpaka mwisho, na utaweza kupata video hizo kwa shilingi 5,000 pia. Kwa utalipia kwa namba hizo zinazopita hapo chini kwa M-Pesa na utaweza kutumiwa details hizo. Tafadhali sana wasiliana na mimi kupitia namba hiyo hiyo, utapata WhatsApp. Please niandikie message, usipige simu. Napokea simu nyingi sana, sometimes huwa ninachoka. So jaribu tume message, nitaweza kukujibu kwa haraka zaidi. Asante sana, usisahau kusubscribe somewhere hapa chini ili tuweze kwenda pamoja na uweze kupata series ya hizi video. Tufunge mwaka na kwa ajili ya kuweza kupata vitu ambavyo vinaweza kutusaidia tukaanza mwaka vizuri na kuweza kupata faida na kuinua kiuchumi. Asante sana, mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mdilie. Kumbuka hii ni Pius Online Classroom katika Pius Online TV. Asante sana, karibu sana, tuko pamoja.